Nzuri ambayo imekwisha kufanyika na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5 iliyopita. Kazi nzuri ambayo imeandika historia, imevunja rekodi, imeongeza heshima, imeongeza kukubalika kwa chama chetu, imeongeza kupendwa kwa chama chetu, na sisi tunawaahidi Watanzania hatutawaangusha. Lakini pia chama chetu kimepata heshima kubwa zaidi ya kwamba ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wetu wa CCM, rais wa Tanzania, chama chetu pia kimempitisha kwa kura 100% ili yeye awe mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Wakati utakapofika, Halmashauri Kuu ya Taifa imeweka azimio, tutasimama wana CCM wote, tutasimama na kushawishi Watanzania wenzetu ili kazi ile nzuri sana ya kifani iliyoandika historia na kuvunja rekodi iendelee tena kwa miaka mingine 5. Tuna hakika mambo yale makubwa yamefanyika kipindi hiki. Watanzania wangelitamani sana yafanyike kwa miaka mingine mingi inayokuja, lakini kwa mujibu wa katiba yetu, basi tunayo nafasi hii ya muhula wa pili, ambapo muda wa kampeni utakapofika tutampeleka mbele ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, ili sambamba na yeye hawa ambao tumewateua leo wakawe askari wake wa mwamvuli katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili wakapitishe sheria, wakaisimamie serikali, wakapange na kuweka sawa bajeti ya serikali, ili haya maendeleo ambayo tumeyaona ndani ya muda mfupi yakafanyike kwa kifani na maradufu katika muhula wa pili wa uongozi wake katika nchi yetu. Ndugu wanahabari, napenda niwatangazie ya kwamba wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM leo hii wametimiza wajibu wao, na kikao kimeeleza vizuri sana wajibu wao mzuri mno wa kuisimamia serikali mpaka tumefika hapa. Kote nchini Tanzania, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wameisimamia serikali. Hata haya makubwa tunayaona ni kwa sababu ya kazi nzuri ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu. Kwa hiyo uamuzi walioufanya hapa leo umezingatia watu ambao ni mabingwa, mahodari, watu wabobezi, watu wanyenyekevu, watu ambao wanaweza kwenda mbele kusimamia maslahi ya watu wetu, kuwa wahamasishaji wazuri, kuwa viongozi wazuri watakayofanya kazi sambamba na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunakwenda kuiombea kura pindi kampeni zitakapoanza, na tulete maendeleo kwa haraka katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ningefafanua kidogo mchakato ambao umehitimishwa leo wa uteuzi haukuanzia hapa. Leo tumeteua wabunge wa majimbo na wa viti maalum, na mchakato wao unaanzia kwenye majimbo. Pale katika majimbo tulianza na kura za maoni, ambayo ni kura za maoni za awali ambazo wajumbe wa mikutano mikuu ya majimbo na wilaya walikuwa na kazi ya kutoa maoni ya awali. Na baada ya hapo tulikuwa na kamati za siasa kule Zanzibar, kamati za siasa ngazi ya jimbo Zanzibar na bara, kamati za siasa za wilaya, halafu tukaja kamati za siasa za mikoa. Vikao vyote hivi vimeweka mapendekezo. Halafu tukaja kamati za siasa za mikoa, tukaendelea mbele, tukaja sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa ikachakata na kuweka taarifa vizuri za wagombea wote wanaomba dhamana. Na baada ya hapo ikawa sasa ni nafasi ya kamati ya usalama na maadili ambayo ina dhamana ya kutazama masuala muhimu kabisa ya kiuongozi kwa wale wote wanaomba dhamana kwa chama chetu. Baada ya kikao cha kamati ya usalama na maadili, imeketi jana kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo nayo imefanya kazi yake kubwa kifani, ambayo imewezesha pamoja na mambo mengine kuandaa mkutano wa leo kwa maana ya agenda zake. Na hatimaye siku ya leo wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Wamepokea taarifa ya kamati kuu, wamejadili kwa kina, wakaweka maoni yao na hatimaye kwa kauli moja kufanya uteuzi wa wale ambao watakuwa wagombea wa CCM kwa nafasi ya ubunge katika uchaguzi huu mkuu wa rais, wabunge, wawakilishi na madiwani. Ndugu wanahabari, zilikuwepo sifa nyingi na vigezo ambavyo tumevitumia kuwapata wale ambao watasimama kupeperusha bendera ya CCM. Nitasema machache. Tumetizama wana CCM wanaojitoa kwa chama chetu, wana CCM wanaojitoa kwa chama chetu. Lakini pia tumetizama chama chetu kikubwa, kina watu wengi, kina watu wa makundi mbalimbali, wote utawapata kwenye chama chetu. Tumetafuta yule ambaye atatuleta pamoja, ataunganisha chama katika eneo husika. Kwa hawa wale wanaoweza kuchapa kazi kwa bidii, wale ambao wamekuwa na mahusiano mazuri na wananchi kule waliko, na tumefanya utafiti mkubwa ambao umetuonesha hawa wanakubalika na watu, ni watu wanyenyekevu, ni watu waaminifu, wanajitoa katika shughuli za umma. Kama ni mara yao ya kwanza kugombea, basi wamekuwa wakishiriki kwa kina katika shughuli za chama, nje ya chama, ndani ya jamii. Kama ni mbunge alikuwa na sasa ameteuliwa tena, basi alifanya mikutano ya wananchi katika eneo lake la uongozi jimbo, alitatua kero za watu, alitatua changamoto za watu, alikuwa kiungo kati ya wananchi na serikali, lakini alikuwa pia mtu ambaye wakati wote ni wa msaada, mhamasishaji, kiongozi kweli kweli, ambaye Watanzania katika eneo lake jimbo amewaletea mambo makubwa na mazuri. Amekuwa sehemu ya hamasa, amekuwa sehemu ya kuwa chachu ya kuleta maendeleo katika eneo husika. Ndugu wanahabari, wako pia wameteuliwa hapa leo wabunge wa viti maalum, lakini tumeteua baada ya uchaguzi, ndio hawa sasa tutawatangaza, lakini leo tumefanya takwa hili la kikatiba na sheria za nchi yetu zinazohusika na mambo ya uchaguzi. Hawa pia tumezingatia vile vile watetezi wa kweli wa haki za wanawake, vijana wa kike. Tumechagua leo hii na kuteua watetezi wa kweli wa ndugu zetu makundi maalum, watu wenye ulemavu. Tumepata hapa leo watetezi wa kweli wa kuwajengea uwezo wa kiuchumi wa kina mama, vijana kote nchini Tanzania. Lakini pia leo hii tumeteua watakaosimama kwa nafasi hii ya viti maalum kwa Chama cha Mapinduzi, wawakilishi wa kweli wa wafanyakazi, asasi zisizokuwa za kiserikali. Kwenye chama chetu huwa tunaweka mtu ambaye atawakilisha kundi fulani, wafanyakazi, asasi zisizokuwa za kiserikali, ili masuala yao mtu huyu yeye atakuwa anayaleta moja kwa moja kwenye vikao vya chama, na chama kinaelekeza serikali na serikali inatenda sawa sawa na matakwa ya watu wetu wa Tanzania. Watu hawa ambao wameteuliwa leo wanatakiwa wafanye maandalizi ya msingi sambamba na kwa usaidizi wa watendaji wetu wa chama ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Fomu zikachukuliwe, zijazwe kwa umakini, picha zikapigwe kwa maelezo na maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa baada ya kusema haya, niwaletee salamu nyingi sana kutoka kwa kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu. Niwakumbushe ya kwamba umefanyika uchambuzi mkubwa sana wa kina. Tumefanya upekuzi wa kuhakikisha ya kwamba watu hawa watalinda maslahi mapana ya taifa. Tumejiridhisha ya kwamba watu hawa watalinda maslahi mapana ya chama chetu cha Mapinduzi kama tulivyotumwa na umma. Na ndiyo maana kwa mara ya kwanza leo Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ilibidi waambatane na mimi kuja kuonesha mshikamano na umoja wetu wa yale ambayo tumeyafanya. Ninayo heshima kubwa pamoja na mimi ni viongozi wetu wa chama, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao wako hapa kuwahakikishia ya kwamba hiki ambacho ninakwenda kuwaambia ni chetu sote. CCM oye! Baada ya kusema hayo, sasa naomba nianze na wale ambao imempendeza Mungu, imependeza chama chetu cha Mapinduzi kwamba hawa ndio wawe wagombea wa. Hatuwezi kupata wote, lakini nataka kuwahakikishia ya kwamba chama chetu ni kikubwa, fursa zake ni nyingi. Tuendelee kuwa wanyenyekevu, tuendelee kuwa watulivu. Chama kimepitia taarifa zenu. Kazi ya kuleta maendeleo kwa Tanzania na kwa Watanzania bado ni kubwa mno, inataka watenda kazi. Na niwahakikishie mwenyekiti wetu wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni rais wa nchi yetu na viongozi wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa wanaamini watenda kazi wazuri wako kila pahala, lakini watenda kazi wazuri na bora wanatoka kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Wote mmeshiriki kwenye mchakato huu, mmeingia kwenye hazina yetu ya kuanza kuchapa kazi. Muda si mrefu baki chama chetu mbele, tukaisemee ilani yetu, tukayasemee mazuri ambayo tumeyafanya katika miaka mitano, na tukaeleze tulikotoka ni mbali, lakini safari tuliyopiga imekuwa ya mafanikio makubwa mno. Leo hii si ya kusema yale mazuri tumeyapata, lakini tukayaeleze kwa umma, Watanzania wanayajua, tukayaseme tena na tena na tena tukiwa wamoja, kwa sababu kwenye chama chetu tunajua tunao msemo, umoja wetu ndio ushindi wetu. Na Watanzania wanatutazama sisi, Watanzania wanaamini chama chetu ndio kina dhamira ya kweli ya kuleta maendeleo. Najizuia nisiseme sana. Katika miaka hii mitano tumekuwa na rais ambaye hakuona kwenda Ulaya na Asia na Marekani na kila pahala. Sisemi ni kitu kibaya, hapana, lakini aliwiwa na kufanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hata hapa nchini alipotembea.